Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni kukaribishe tena mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi vya mikutano ya Wito wenye Baraka inayorushwa kutoka hapa mjini Njombe. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana
Anthony Miago.
na Anthony Miago. Moja kwa moja tutakwenda kukukumbusha tu mtazamaji, unapoendelea kufuatilia vipindi hivi, kumbuka ni siku tatu tu za wiki, yani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Nawe utaendelea kutupata moja kwa moja. Anthony, karibu kwa utaratibu wa siku ya leo.
Na mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV, ni wasaa mwingine wa kipindi hichi mubashara kabisa cha Wito wenye Baraka. Na siku ya leo tunakwenda na somo zuri kabisa. Kumbuka tumetamatisha somo lililopita ambalo lilikuwa linasema Yesu Kristo.
Ndio.
Sasa hivi tuna somo zuri linalosema ujumbe wa Nabii Isaya mwana wa Amos. Ana ujumbe gani? Mimi mwenyewe sifahamu. Ungana na mtumishi wa Mungu Andrew Chikwanda upate kujua ni ujumbe gani Nabii Isaya anao kwa ajili yetu. Na leo huduma itakwenda kama ifuatavyo.
Ndio.
Tutapata wimbo kutoka kwa vijana hawa wa sekondari, kisha tutapata wimbo wa ufunguzi kutoka katika kwaya ya kanisa la Gilgal, ambao wimbo wetu mzuri unasema tunalisikia neno. Punde tu baada ya kushuka, najua kuna mtu amejiandaa kwa ajili ya ombi. Ni nani?
Esther Kimaro atakuja mahali hapa kwa ajili ya ombi kabla mwinjilisti Andrew Chikwanda hajasimama kwa ajili ya somo la siku ya leo. Nami nitakwenda kusoma jumbe ambazo zimetufikia mahali hapa siku ya leo. Huyu anaitwa Dorothea Samsoni. Anasema, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mbarikiwe watu wa Mungu kwa mafunzo mnayotupa. Nimebarikiwa sana. Mungu awabariki.
Amina.
Daniel Peter Deus anasema, nawapata vizuri nikiwa nyumbani, nabarikiwa na somo la wito wenye baraka. Mr. Mahali Humphrey anasema, tumebarikiwa sana mwinjilisti, Mungu akubariki. Yeye anatoka Njombe. Mwalimu Isaya Ndiege Ochuna kutoka Rorya anasema, nimebarikiwa sana na somo la neno la leo, Mungu awatie nguvu.
Amina.
Mashaka Mkolwi yeye anatoka Songea anasema, mtumishi wa Bwana Andrew Chikwanda, Mungu akubariki. Na huyu wa mwisho Teresia Haruni anasema, wito wenye baraka, ujumbe, Mungu awabariki nyote.
Amina.
Nami nipende kuendelea kuwashukuru ninyi watazamaji ambao umeendelea kutufuatilia na kutuma jumbe zenu kupitia nambari 0628555097. Kila utakapotuma ujumbe wako nasi hatutosita kuusoma mahali hapa. Kwa wakati huu tumkaribishe Esther Kimaro kwa ajili ya ombi.
Esther, karibu.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu, tunakushukuru muda una wakati huu. Baba wa mbinguni, umeweza kutusaidia, tuko katika kipindi hichi kizuri. Mungu, tunaomba ukatubariki katika kipindi hiki Mungu, tukaenende sawa na mapenzi yako. Tunaomba ukambariki Mungu mtumishi wa Mungu huyu Andrew Chikwanda ambaye anaenda kutoa mahubiri haya mazuri, ukampe uwezo, asiwe ni yeye anaongea bali uwe ni wewe. Tunakushukuru Mungu, tukiamini utatenda sawa na mapenzi yako. Baba, ukiendelea kuwabariki na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, Wakaendelea kubarikiwa na kipindi hiki. Tunakushukuru Mungu, tunaamini utatenda sasa na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini, amina.
Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Uniangalie, atwambia Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Ninapojaribiwa ghafla, shetani atanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo.
Tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya kutupa nafasi ya pekee kusikiliza neno lake. Tunazidi kubarikiwa, hata mimi mwenyewe nabarikiwa. Haleluya! Ninawaalika wapendwa watazamaji wangu, karibuni sana, karibuni sana. Fuatana pamoja nami kupitia neno la uzima. Fuatana pamoja nami, chukua Biblia yako, Endelea kujifunza kutoka katika hazina kuu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Watazamaji wangu na wakaribisheni tena na tena. Karibuni sana. Mwalike rafiki yako, jirani yako, mwambie habari njema hizi. Mwambie kwamba kuna habari njema ya uzima. Asogelee kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kuanzia saa 1. Utakuwa umefanya kazi kubwa kwa tendo hilo tu la kumkaribisha jirani yako. Utakuwa umefanya jambo kubwa, umeshirikiana na malaika wa mbinguni kwa ajili ya injili hii. Haleluya! Haleluya! Mungu wa kweli ni yule aliyejidhihirisha katika ulimwengu huu katika umbo la mwanadamu. Ni kwa sababu ya upendo wake usio na kifani, kwa sababu ya rehema zake za kumwokoa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kumbe tumwendee huyu Mungu wetu aliyetuumba, ambaye amejidhihirisha katika dunia hii katika umbo la mwanadamu kuonyesha upendo wake, huruma zake. Haleluya! Haleluya! Wapendwa, tulikuwa na somo pana na tukatambua kwamba Yesu ni rafiki yetu. Tunamwendea, tunaongea naye kama jamaa, kama ndugu. Tunaongea naye, tunampa shida zetu, tunamwambia, hatumfichi Yesu. Mwambie magonjwa yako, mwambie dhambi zako, mwambie shida zako, mwambie familia yako, ieleze, iwakilishe kwa Yesu. Yesu wapendwa, kwa wakati wake, yale maombi uliyoyaomba Mungu atakusaidia. Hatupi maombi, hatupi maombi ya mwanadamu anayeomba kwa kicho na kunyenyekea. Anasikiliza sana, anasikiliza sana. Wale ambao wameshuhudia ni wengi mno, kwa sababu anafanya urafiki kana kwamba wewe uko peke yako duniani. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Leo tunaendelea na ujumbe wa nabii Isaya mwana wa Amos. Haleluya! Haleluya! Tunajifunza leo ujumbe wa nabii Isaya mwana wa Amos. Isaya alikuwa ni mmojawapo wa manabii wakubwa katika Biblia. Ameeleza mambo mengi. Mungu alimtumia Isaya. Mungu alimtumia Isaya kueleza habari za wanadamu, kueleza habari za upendo wake mkuu kwa ajili ya wanadamu. Isaya ameeleza mambo mengi kwa sababu Mungu alimtumia. Tunaposema nabii, nabii anapokea ujumbe toka kwa Mungu moja kwa moja. Anasikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Mungu anamtokea katika maono, anamtokea katika ndoto, anamtokea katika sauti, anasikia sauti ikisema na yeye. Kumbe nabii ni mtu ambaye ameteuliwa, Mungu mwenyewe amemchagua. Hawezi wewe ukajichagulia ukasema mimi ni nabii, mimi ni nabii. Ni Mungu ndiye anayekuchagua, ni Mungu ndiye anayekutuma kwamba nenda kaseme hili na hili na hili na hili kwa wanadamu. Na yote ilikuwa ni kiini kwamba nenda kaseme kwa wanadamu habari za wokovu wao, habari za wokovu wao, wanijue mimi, wanitambue mimi. Kumbe nabii ni yule anayechaguliwa na Mungu mwenyewe ili awe mwakilishi kwa wanadamu. Kumbe anapaswa kuchukua habari zote toka kwa Mungu na kuziwasilisha kwa wanadamu kama zilivyo. Kama zilivyo. Huyo ndio nabii. Sasa Isaya mwana wa Amos alikuwa mmojawapo wa manabii ambaye ameeleza mambo mengi kuhusu ukombozi wa mwanadamu. Ameeleza mambo mengi na unabii mwingi juu ya Yesu Kristo, kwa sababu nabii huyu aliishi kabla ya Yesu Kristo kutokea duniani. Kumbe Mungu alimpa maono habari za Yesu atakapozaliwa. Mungu alimpa maono kuionya taifa la Israeli. Lakini hayo maono kuionya taifa la Israeli ilikuwa ni kwa ajili ya dunia nzima. Waisraeli walituwakilisha sisi wanadamu. Ni sawasawa katika ukumbi wa bunge. Tuna wakilishi wetu wa bunge. Hatuwezi sisi sote kwenda bungeni. Hatuwezi sisi wote tukaenda bungeni. Kuna wakilishi mmoja mmoja kutoka katika kila jimbo aliyechaguliwa na wananchi. Wewe tunaona una busara na hekima, Bwana tuwakilishe yale ambayo tunakabiliana nayo huko, ili serikali itusaidie. Itusaidie shida zetu, mapungufu yetu. Ndivyo ilivyo taifa la Israeli. Mungu alilichagua liwe mbadala wa wanadamu wote. Ndio maana habari zote Mungu alitumia taifa hili, lakini ujumbe wote unaopatikana katika manabii ulikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ulikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa sababu sisi ni wanadamu, na Mungu ili aweze kupitisha ujumbe wake alitumia taifa hili, alitumia manabii hawa. Ndio maana tunaona manabii mbalimbali wametoka katika taifa la Israeli. Hata Musa ametoka katika taifa la Israeli. Yesu Kristo mwenyewe amezaliwa katika taifa la Israeli. Yote hii ni kukuonyesha kwamba wale walichaguliwa kama taifa teule kwa ajili ya wanadamu wote duniani, na kupitia wao injili ya kweli iweze kuwafikia wanadamu kila mahala na kila sehemu. Ingawa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, pamoja na hayo, ujumbe huu wakati mwingine sisi wainjilisti, sisi wachungaji tumeupeleka vibaya kwa wanadamu, na Mungu ameeleweka isivyo, na matokeo yake Mungu hapendezwi na jambo hilo. Anatamani kwamba ujumbe wake unaotoka katika kinywa chake kupitia nabii lazima uende kama ulivyo, kuonya ulimwengu, kuokoa ulimwengu, kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu. Haleluya, haleluya, barikiwe sana, barikiwe sana. Sasa tunaona kuna mambo mengi tunaweza kujifunza kama sisi wanadamu kupitia nabii Isaya. Tunaweza kujifunza tukaelewa kwamba la, kumbe Mungu anatuangalia na anatupenda kiasi gani, na mpango wake kwa ajili ya wokovu wetu ukoje. Na kwa sababu hiyo jumbe hizi zitukaribishe sana kumpenda Mungu. Haleluya. Zitukaribishe sana kumpenda Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 13 nitasoma kama ilivyo. Anasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo. Na mbosema Yakobo, chukulia kwamba ndiwe wewe mwanadamu, habari hizi zinakuja kwako, zinakuja kwako. Haya maneno si ya Yakobo, haya ni maneno kwa wanadamu wote, kwa wanadamu wote. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Haleluya, wewe u wangu. Yani kila mwanadamu aliyezaliwa ni wa Mungu, amekuumba ili uwe wake, ili uwe wake. Anasema hata upitapo katika maji mengi Nitakuwa pamoja nawe. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kuna dhoruba duniani, kuna shida duniani, kuna matatizo duniani. Sasa usikate tamaa, usisononeke kusema jamani, mimi Mungu haniangalii. Haya maneno yanakuja kwako kwa sababu sisi kama wanadamu tulianguka katika dhambi. Haya yote tunayavuna, kama ni shida, kama ni mateso, kama ni magonjwa, kama ni vifo, tunakabiliana navyo kwa sababu tulianguka katika dhambi. Lakini Mungu aliyetuumba anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Wewe uliyemwamini Yesu anakuhakikishia kwamba pamoja na shida zote hizo mimi nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Angalia, anasema maana mimi ni Bwana, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Mungu anaweza, anakusaidia we mwanadamu pamoja na shida zote ili aweze kukuokoa. Yuko radhi kuhakikisha kwamba vitu vyote vinavyokupinga, vinavyokusababisha wewe usimwamini yeye, usimtumikie yeye, ataviondoa kwa sababu wewe amekuumba. Na ndio maana anasema kwamba wewe ndiwe uliye wa thamani machoni pangu. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Na mwenye kuheshimiwa. Wapendwa, angalia haya maneno, eti wewe mwanadamu, wewe mwanadamu ambaye unalia ukiamka asubuhi matongotongo, maisha yako ndivyo hivyo. Ulipokuwa katoto kachanga unajikojolea, unajikojolea. Nakumbuka mimi nilipokuwa darasa la kwanza, nikamuomba mwalimu, nikamwambia mwalimu, naomba nikakojoe. Mwalimu akasema kaa hapa, usisumbue sumbuke, kaa usikilize hapa. Nilipokwenda pale, kwa sababu namuogopa mwalimu, nikakijikojolea. Nikajikojolea. Mwalimu akasema toka, nenda kakojoe nje. Natoka nje, mkojo unachuruzika kwenye suruali, kwenye kaptula. Tulikuwa tunavaa kaptula. Sisi wanadamu, lakini Mungu anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani, pamoja na kujikojolea, pamoja na kufungwa nepi kila nilipokuwa mdogo. Anasema pamoja na hayo, anasema kwamba ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Mwanadamu mbele za Mungu ni wa thamani kubwa. Mwanadamu mbele za Mungu ni wa kuheshimiwa, anaheshimiwa kwa sababu ni sura yake. Haleluya, ni sura yake. Nami nimekupenda kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitakusaidia, maana nitatoa vipingamizi vyote ili nikuokoe. Mungu anatuma malaika usiku na mchana, Roho wake mwema anakuja kuhakikisha kwamba akusaidie, akuokoe, kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pako. Ndio maana anasema nitatoa watu ambao wanasababisha wewe usiokolewe, vipingamizi. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Mungu ndiye anayefanya yote haya. Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kwa kuwa ulikuwa, alisema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Anasema usiogope, anasema tuanzie pale, usiogope. Mstari wa 5, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya kutoka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. 7, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, aliyeitwa kwa jina langu.
niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Sisi wanadamu wapendwa, tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunajiharibia sisi wenyewe kwa sababu tunasikiliza sauti ya shetani. Tunasikiliza sera zake na uongo wake na udanganyifu wake. Na hivyo tunafuata kufuata yale ambayo anataka tuyatende. Tunajiharibia sisi wenyewe, lakini wewe mwanadamu uliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema mimi nimemuumba, namu mimi nimemfanya. Kumbe Mungu ametuumba kwa ajili ya utukufu wake. Tunaposikiliza sauti ya shetani, tunajiharibia sisi wenyewe, tunapoteza heshima sisi wenyewe, tunaondoa, tunauvua ule utukufu ambao Mungu ametupa. Kwa kawaida hata wanyama kwa asilia wanatuheshimu sisi wanadamu kwa sababu ya utukufu, heshima ambayo Mungu ametupatia. Ametupatia. Hata simba japokuwa ni mjeuri na mlaji nyama, lakini bado anamheshimu mwanadamu. Ukipita lazima simba astuke kidogo, aangalie kwamba huyu ni mheshimiwa, huyu ni mheshimiwa. Ila kwa sababu ya dhambi tumeondoa utukufu wetu, hata simba wanatulalua, wanatulalua. Ukiingia katika mbuga za wanyama, mnyama akifukuzwa na simba, mahali pa kukimbilia ni kwenye kempu ya nani? Ya wale wanyamapori, nani, maafisa wanyamapori wanakimbilia pale, wanajua kuna usalama pale. Kwa kawaida Mungu ametuumba kwa jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi, uliumbwa kwa ajili ya utukufu wangu. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Kumbe hapo unaona maneno haya yanahusu kabila zote, mataifa yote. Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie wakaseme ni kweli. Ninyi ni mashahidi wangu. Sisi binadamu ni mashahidi wa Yesu. Ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Haleluya, haleluya. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeokoa. Ndio maana ya Injili. Injili ya kweli ni kuokoa mwanadamu. Haleluya. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi yangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Haleluya! Mungu anajidhihirisha. Na ndio maana wapendwa, katika ujumbe wa nabii Isaya, habari njema hizi zinatuonyesha upendo alionao Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Habari zote ulizozisikia katika ujumbe huu uliosomwa katika kitabu hiki cha Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 13 unaonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Na ndio maana ujumbe huu unaungwa mkono na kitabu cha Injili, unaungwa mkono na vitabu vingine, kwa sababu Kusudi la Mungu ni kumwokoa mwanadamu aliyeumbwa kwa sura yake, aliyemjaza utukufu wake. Tena ujumbe huu unaungwa na manabii wengine. Kwa mfano katika kitabu cha Injili Yohana 10 mstari wa 11 hadi 16 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yaani hapa anasema mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Haleluya! Si mchungaji wa mshahara. Mchungaji wa mshahara yeye kondoo kwake si kitu. Anakuja simba mbio anakimbia, anawaacha kondoo wanalaluliwa, kwa sababu kwake kondoo si kitu. Lakini mchungaji mwema ametoa uhai wake, ameacha utukufu kule mbinguni. Yaani Mungu ameacha utukufu kwa sababu wewe ulikuwa wa thamani machoni pake. Kama Isaya anavyosema, anasema wewe ulikuwa wa thamani machoni pake, ndiyo maana Mungu ametoa uhai wake kwa ajili yako. Haleluya! Kwa sababu wewe ni wa kuheshimiwa, wewe wa kuheshimiwa mbele zake. Jamani wanadamu, tusidharauliane. Mungu anatupenda sana kwa sababu sisi ni wa thamani machoni pake, machoni pake. Anasema huyo mchungaji wa mshahara yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake, si kitu kwake. Shetani yeye analalua, anaua, analoga, kwa sababu kwake mwanadamu si wa thamani. Yeye kwake mwanadamu si wa thamani, ndio maana analeta magonjwa, unaishi katika kuhuzunika, analeta umasikini, analeta mateso ya kila namna. Mateso ya kila namna. Hata akikupa pesa shetani atakuponda tu nyundo akuue. Anaweka mitego mbalimbali ili kukuangamiza tu. Sasa kwa sababu kwake mwanadamu si kitu, kwake mwanadamu ni nini? Kwake sio kitu. Lakini huyu Yesu ni mchungaji mwema. Yeye anatoa maisha yake kwa ajili ya wewe kondoo wake. Haleluya. Haleluya. Yeye ametambua. Yesu anasema wewe ni wa thamani machoni pake. Wewe ni wa kuheshimiwa. Kuheshimiwa mbele za Mungu, wewe ni wa kuheshimiwa kwa sababu alikuumba. Haleluya. Haleluya. Hata mimi vitoto vyangu navipenda. Navipenda jamani vitoto vyangu. Nikiviangalia najua kucha hizi ni zangu. Najua kabisa macho haya macho ni yangu kabisa. Hata wanapofanya vitu fulani nasema hey, haka katabia haka ni kangu haka. Ingawa siwezi kumwambia wewe mtoto acha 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 kabisa hii. Najua hata mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa hivyo hivyo. Nilikuwa hivyo hivyo. Kumbe mtoto wangu namheshimu, nampenda. Nampenda kwa sababu nimemzaa. Nimemzaa. Haleluya. Haleluya. Ingawa kina mama wanajipendekeza sana kwamba wanawapenda watoto wao, lakini nataka niwaambie wanaume wanapenda sana watoto wao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaweza kununua nguo kwa ajili ya mtoto wangu, nampelekea mama, chukua hizi hela kanunue nguo watoto hao wavae. Mama anawapelekea watoto, wanafikiri zimetoka kwa mama. Zimetoka kwa mama, kwa sababu mimi niko busy na mambo yangu. Kumbe mimi ndio nimetoa, mama amenunua, na watoto wanafikiri mama amefanya nini? Ametoa. Lakini ukweli mimi ndio nimefanya nini? Nimetoa. Nimetoa kwa sababu nawapenda watoto wangu. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Mungu wetu anatupenda sisi watoto wake, sisi aliyotuumba kwa ajili ya utukufu wake.
Aliyetuumba kwa ajili ya utukufu wake. Anatuheshimu, anatujali, na ndio maana alikuja kutukomboa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika hiko kitabu anaendelea, anasema yule hukimbia kwa kuwa, mstari wa 13, yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Huyo ni shetani na malaika zake waovu na mapepo na majini. Hayo kwao mwanadamu si kitu kwake. Mimi nashangaa watu wengine eti wanafuga majini. Wanafuga majini. Wanasema eti ananiletea hela, ananilinda, ananiongoza. Tangu lini shetani atakulinda? Tangu lini shetani atakuongoza? Atakuletea shida. Na ndio maana watu wenye majini wanakuwa na mikosi na minuksi. Watu wenye majini wanapata mabalaa ambayo wanashangaa hayo mabalaa yametoka wapi? Ni kwa sababu ya majini mnayoyafuga. Mnayoyafuga majini, mashetani, mapepo. Hayo hayakujali we mwanadamu. Hata kama yanajibembeleza na kujikomba kwako kwamba tunakupa msaada, kusudi lake ni kukuua. Kusudi lako ni kukuua tu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mstari wa 14. Tunaendelea katika fungu letu. Mimi ni ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi. Haleluya! Kama vile Baba nijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kwa ajili ya kondoo. Kwa sababu gani anautoa uhai wake? Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Wewe ni wa kuheshimiwa machoni pa Mungu. Uliumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Uliumbwa mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake. Uliumbwa hivyo kwa makusudi yake maalum, ili wewe pamoja na yeye muweze kushirikiana nao. Muweze kushirikiana naye katika kufanya mambo makubwa ya kushangaza. Mungu ndivyo kusudi lake na mpango wake ulivyo, kwamba mwanadamu awe mshirika wake. Mwanadamu awe mshirika wake na Mungu, ili akutume fanya hivi, fanya vile, fanya vile. Wakati mwingine unatoa ushauri. Unajua Musa alimpa Mungu ushauri na Mungu anasikia. Mungu akasema niwaangamize wana wa Israeli kwa sababu wanatenda dhambi na maovu, ubaki we Musa peke yako, nitakuweka kuwa taifa kubwa. Mungu akasema hapana. Musa akasema hapana Bwana, usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo hata mataifa mengine watasema aliwatoa toka nchi ya Misri ili awaangamize jangwani. Mungu akasema basi sawa sawa sawa. Kumbe Mungu anapokea ushauri kwa mwanadamu. Haleluya! Kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pake. Wewe ni wa kuheshimiwa na uliumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Na Mungu amekusudia kwamba akuweke wewe mwanadamu uwe mshirika wake katika mambo kadha wa kadha ya kuleta maendeleo katika sayari hii na katika dunia na madunia mengine ambayo Mungu ameyaweka. Na uwe mshauri wake, mshauri wake. Ona jinsi alivyoongea na Ibrahim. Ibrahim anasema utaangamizaje Sodoma na Gomora hata mwenye haki? Anasikiliza Mungu. Anasikiliza Mungu. Anamwambia sawa, sitaangamiza kama wakitokea wenye haki angalau 50 sitaangamiza. Ibrahim anasema wakitokea 40 wenye haki, sitaangamiza. Wakitokea 20 sitaangamiza. Wakitokea 10 sitaangamiza. Wakitokea 5 sitaangamiza. Mungu anasikiliza sauti ya mwanadamu. Ni kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pako, anakusikiliza. Hata maombi yako usifikiri yanatupwa kapuni, Mungu anasikiliza maombi yako. Haleluya! Kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Kuna watu walimlilia Mungu, Mungu, mbona sisi ni maskini sana, maisha yetu Yamekuwa hivi. Mungu kwa wakati wake akawainua. Haleluya! Haleluya! Mjane yatima anapomlilia Mungu, Mungu husikia. Mungu husikia na hutenda sawasawa na rehema zako, rehema zake. Mstari wa 16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji moja. Kumbe kupitia injili ya milele habari njema zitawafikia wanadamu wote duniani, na watu hao wataisikia sauti ya Yesu, watakuja, watatoka Babeli, watatoka katika upagani, watatoka katika maeneo mbalimbali, watasikia sauti ya Yesu ikiwaita kupitia injili, kupitia mahubiri, kupitia mahubiri, kwa sababu hata Isaya anasema ninahubiri ili watu waokolewe, wakusanywe kila sehemu na kila mahala. Haleluya! Ndugu zangu, ujumbe wa Isaya mwana wa Amos ni ujumbe ambao unaonyesha Mungu anapenda wanadamu, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Na hata kitabu cha Luka 12 mstari wa 7, kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pake, kama Isaya anavyosema, anasema Luka 12 mstari wa 7, na ndivyo hata Injili inazungumza katika kitabu cha Luka 12 pale mstari wa 7, anasema lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomolo wengi. Mashomolo ni vindege vidogo vidogo ambavyo Mungu anasema hata kashomolo kamoja, kandege kamoja kale katundurusi, tunaviita vitundurusi vile, kandege kadogo kale kamekufa. Mungu anasema kandege kangu kashomolo kamekufa. Mungu anajua. Sasa anasema wewe mwanadamu, wewe ni wa thamani kuliko hao mashomolo elfu. Wewe ni wa thamani, hata nywele za kichwa chako zimehesabiwa. Zimehesabiwa. Mimi nasema nampenda mke wangu, nampenda mke wangu jamani. Nampenda mke wangu. Sili, sinywi, nampenda mke wangu. Lakini ninajua idadi zake za nywele. Kwamba mke wangu na nywele kiasi, labda vidole ni rahisi kuhesabu, 1, 2, 3, wote wanadamu tuna vidole 10. Lakini nywele zote uzihesabu. Nani mwanadamu anakuja anaweza kuhesabu nywele za mwenzake? Hakuna mwanadamu anaweza kujua nywele za mwanadamu. Na hatujapata taarifa yoyote kwamba kuna kompyuta ambayo inahesabu nywele za watu. Hakuna. Lakini Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni wa thamani, unapendwa machoni pake, hata nywele za kichwa chako anajua kwamba mwanangu Abeli ana nywele bilioni. Mtoto wangu nayempenda Kopa Kopa ana nywele trilioni kadhaa, kwa sababu machoni pake wewe ni wa thamani sana. Haleluya, haleluya. Sema, machoni pa Mungu mimi ni mwenye thamani sana. Aongeza na sauti, machoni pa Mungu mimi ni wa thamani sana na wa kuheshimiwa. Asante. Mungu hataki mwanadamu yeyote apotee. Mungu hataki mwanadamu yeyote apotee. Ujumbe wa Isaya mwana wa Amos ameweka bayana, kwa sababu Mungu alimtumia huyu Isaya kueleza jinsi gani anavyompenda mwanadamu na kwamba mwanadamu hapendi aweze kupotea. Hapendi aweze kupotea. Anasema katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 2 na wa 3, 16 hadi 20, anasema sikieni enyi mbingu, tegeni sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Lakini haya maneno, japokuwa huyu mwanadamu ameasi, lakini Isaya 16, 1:16 anawataka sasa wanadamu waliomwasi, waliotenda dhambi, waliomtenda dhambi Mungu, anawataka wanadamu, anasema jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Unaona, Mungu ameona, anatulisha, anatunywesha, anatuvisha, lakini tumemwasi. Sisi Mungu anatunyeshea mvua katika mashamba yetu. Angalia jinsi Mungu anatubariki. Sasa mvua imeanza kunyesha, wanadamu wanakwenda kupanda, mvua inanyesha kwa uzuri kabisa, ili tupate chakula, ili tupate chakula. Lakini bado sisi wanadamu tunamwasi Mungu pamoja na matendo yake mazuri. Lakini ujumbe wa Isaya anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Haleluya! Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naipenda sana serikali yangu kwa sababu ina utaratibu mzuri. Imeweka mfumo mzuri sana wa kuwasaidia watu masikini, kuwasaidia watu ambao hawana kipato maalum, kuwasaidia kupitia TASAF. Wanawasaidia watu. Hii ndio utaratibu ambao Mungu anaupenda. Na kupitia utaratibu huo Mungu ndiye anatubariki jamani. Mungu anatubariki sana. Hata ukienda pale hospitalini wanasema wazee kwanza ndio wanastahili kusaidiwa. Wazee. Yaani kuheshimu watu wazee. Hiyo ndiyo ubinadamu. Unakuta hospitalini kabisa umeandika wazee kwanza wahudumiwe. Hiyo yote ni kitu ambacho ni cha pekee, kuwasaidia watu ambao wana upungufu katika miili yao. Anaweza kuwa ni kiwete, anaweza kuwa na shida fulani, ni kipofu, basi huyo asaidiwe. Asaidiwe. Ndio maana anasema wasaidieni. Haya yote Mungu anataka sisi kama wanadamu ambao anatupenda tujaliane. Wanaoonewa wasaidiwe. Wasaidiwe. Upendo huo. Ndio maana Mungu anataka kwamba acheni dhambi, jifunzeni kutenda mema. Na ndio maana katika mstari wa Isaya 18 anasema, Isaya 1 mstari 18, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya! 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 Bwana asifiwe sana. Kumbe twende kwa Yesu tusemezane naye. Umekuwa jambazi jambazi sugu. Unapola, unaua, unafanya maovu. Wewe maana yake ni mtu wa kupotea na kuangamizwa katika moto. Lakini Yesu anasema njoo kwake uweze kusemezana naye, ukatubu na kuacha ujambazi wako, na kuacha wizi wako, na kuacha umalaya wako, na kuacha mabaya ulionayo, umpokee Yesu na kuanza kuishi maisha mapya. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Ndugu zangu wapendwa, dhambi ni utumwa.
Unaangalia we mwenyewe jinsi mwanadada anauza mwili wake. Anauza mwili wake. Anauzwa mwili wake. Yaani maana yake mwili wake kwake yeye hauna thamani. Hauna thamani. Anataka pesa ale. Lakini dhambi ni utumwa. Hata mwanadada yule ukimwambia kwamba nimekesha usiku mzima na wanaume wengi, na wanaume wengi, kwa kweli haya ni mateso jamani. Dhambi ni utumwa. Sasa njoo kwa Yesu, anasema atakusamehe dhambi zako. Haleluya. Atakusamehe dhambi zako. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Mungu awabariki. Tutaendelea na somo hili juu ya ujumbe wa Nabii Isaya mwana wa Amosi. Haleluya. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ujumbe ambao ulimtumia Baba Nabii Isaya ili sisi wanadamu wote tuweze kuokolewa. Asante Yesu. Tumetambua kwamba unatupenda na sisi ni wa thamani machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo la leo linalosema ujumbe wa Nabii Isaya mwana wa Amos. Kikubwa ni kwamba Mungu anawapenda wanadamu na yeye ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema hulinda kondoo wake. Je, wewe utamfuata yule mchungaji wa mshahara ambaye kondoo si kitu kwake, au utamfuata huyu aliye mchungaji mwema? Kazi ni kwako kutafakari na kuchukua uamuzi. Anton, karibu.
Na ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji, popote ulipo, umebarikiwa vilivyo na somo hilo zuri kabisa la ujumbe wa Nabii Isaya mwana wa Amos. Na ni matumaini yangu kwamba nawe pia waweza kutuma ujumbe, maoni au mapendekezo kupitia namba 0628 555097. Kwa namna hiyo, anza na jina kisha mahali unapotoka, kwa njia ya kawaida au kwa njia ya WhatsApp. Kote ujumbe wako utatufikia nasi tutausoma kwa kadri unavyotufikia. Nami leo nina ujumbe kwako wewe mtazamaji. Ujumbe wangu ni mmoja tu. Sehemu iliyobaki kwa ajili ya mwanao kupata elimu ya kidato cha 5 na cha 6 ni Gilgal Mission Schools. Ndio ujumbe wangu kwako kwa siku ya leo, na nikusisitize wewe mkazi wa nyanda za juu kusini, sasa nikianza na Njombe yenyewe, lakini nikienda Mbeya, nikienda Rukwa, bila kusahau kwa watu wa Iringa. Ada ni nafuu na michepuo yote inapatikana, sanaa pamoja na sayansi. Karibu sana.
Mbarikiwe mnaoendelea kutuma jumbe zenu, nasi hatutochoka kuendelea kuzisoma kadiri Roho wa Bwana atakavyotuongoza. Nikukumbushe, vipindi hivi vinarushwa siku tatu tu za wiki, yaani Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Muda ni kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Na kwa upande wa Gilgal Mission TV pale YouTube utatupata ili kupata miendelezo na yale masomo ambayo yamekwisha kupita huko nyuma. Na Star TV unatupata kupitia Star TV Habari pale YouTube pamoja na Instagram. Anthony, nadhani hatuna la ziada siku ya leo.
Kwa leo hatuna la ziada, ila nimsisitize mtazamaji wetu popote alipo kwamba ukiingia Gilgal Mission TV waweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia usisahau kushare ili wengine pia wapate neno hili zuri. Kwa sasa hatuna la ziada, nikutakie jioni njema.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia